الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الثاني عشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Katika uzuri wa dini ya mtu ni kuacha kwake jambo lisilomhusu. Tumeanza hadithi hii na tukafikia qauluhu Sheikh Al-Fawzani hafidhahullah, fayajibu ala al-insani an yakhafa ala dinihi, ni lazima mtu aogope dini yake. Fala yadkhulu fi shay'in laysa min waraihi maslaha la lahu wala lighairihi, asiingie katika jambo ambalo nyuma yake hakuna maslahi, mbele yake hakuna maslahi, si maslahi yake wala si maslahi ya mtu mwingine, bali yakunu mafsada, bali inakuwa ni ufisadi akiingia katika jambo ambalo halina manufaa kwake wala kwa mtu mwingine. Faala almuslim an yatadhakkara hadha alhadith, ni lazima muislamu akumbuke hadithi hii, wa an yaj'alahu minhajan lahu fi hayatihi, na aijalie hadithi hii ni njia ya maisha yake. Fama kana ya'nihi fahuwa mukallafun bihi, jambo ambalo linamuhusu hilo yeye anakalifishwa na jambo hilo. Wayuhsinu dukhula fihi, na afanye vizuri kuliingilia jambo hilo ambalo linamuhusu. Wayatarattabu ala dukhulihi fihi manfaa, pia hupatikana na hupangika kwa kuliingilia jambo hilo manufaa. Kama kuna manufaa jambo hilo ndipo aliingilie. Alaihi an yatadakhala, ni juu yake, bali ni lazima kuliingilia jambo ambalo linamuhusu na lina manufaa kwake au kwa watu wengine. Wama kana la yuhsinuhu au la yujdi dukhuluhu fihi walaysa mukallafan an yadkhula fihi walaysa min shughunihi fa'alayhi tajannubuhu, jambo ambalo haliwezi. Wama kana la yuhsinuhu, jambo ambalo haliwezi, au la yujdi dukhuluhu fihi, au halina manufaa kuliingilia jambo hilo, hakuna manufaa kwake. Falaisa mukallafan an yadkhula fihi, hakalifishi wala halazimishi kuliingilia jambo hilo ambalo haliwezi wala halina manufaa kwake. Walaisa min shuunihi, wala si katika mambo yake. Fa alaihi tajannubuhu, ni lazima ajiepushe na jambo hilo. Wa idha kana yuridu khairan fa innahu yublighu almas'ulin wa ahla alilmi bima yahduthu wa bima yaltamisu lahu alhulul, akiwa anakusudia kheri, akiwa anataka kheri, fa innahu yublighu almas'ulin, yeye awafikishie wale wahusika, wa ahla alilmi, na wenye ilmu, bima yahduthu, kwa linalotokea, wa bima yaltamisu lahu alhulul, na jambo ambalo yeye anataka utatuzi wake. Fayakuna mujarrada nasihin lillahi walikitabihi walirasulihi waliaimmati almuslimina wa ammatihim, atakuwa ni mujarrad wa mwenye kutoa nasaha kwa ajili ya Allah na kwa kitabu chake na kwa mtume wake na kwa waima wa Waislamu na Waislamu wote kwa jumla. Wayaruddu al-umura ila ahliha, ayarejeshe mambo kwa wenyewe wanaostahiki kwenye mambo hayo ambao ni ahlul ilmi. Qala ta'ala walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, lau wangelirejesha kwa mtume na kwa wenye ilmu katika wao, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangelijua jambo hilo wale wanaotoa hukmu Na wenye kutoa faida katika wao, yani maulama. Fayaruddu al-amra ila ahlihi, alirejeshe jambo kwa wenyewe wanaostahiki. Amma huwa fala yatadakhalu fihi bihukmin, ama yeye asiingilie katika jambo hilo wa kulitolea hukmu. Wa huwa laisa min shuunihi, na hali yeye si katika mambo yake hayo. Walaisa litadakhulihi fihi faida, wala hakuna faida yoyote kwa kuliingilia masala ya kielimu. Masala ya kielimu watu awam si mambo yao, haya ni mambo ya maulamaa, wawaachie maulamaa na matulabu ilmi, wao hayawahusu. Ndio nikatoa mfano wiki iliyopita, masala haya ya maulidi watu wasiingilie kama hawayajui, wao si maulamaa wala si tulabu ilmi wasi duat, wasiingilie, wasijisemea mambo wakaropokwa kwa mambo haya yanafaa. Wazee wetu walikuwa wakiyafanya haya. Sasa wazee wenu kwani walikuwa ni mitume? Waachie maulamaa mambo haya, kwa maulamaa wao ndio wanaojua mambo haya, wasijisemee tu. Mambo haya ni ya dini, hii dini ni ya Allah, si dini ya watu. Kwa watu wasijiingilie katika masala ya kielimu. Masala ya kielimu ni ya maulamaa. Je, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Lazima watu wafanye adabu na masala haya ya kielimu, sababu masala ya kielimu yanahusu dini ya Allah, dini hii ya Uislamu tukufu. Watu wasijiingize katika mambo ambayo sio yao. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Qala Sheikh Al-Fawzan, fahadha hadithun adhimun wa manhajun qawimun law sara alayhi kullu muslimin la hasala fi dhalika alkhairu alkathir. Hii ni hadithi tukufu na ni njia iliyo sawasawa, lau angeifuata kila Muislamu njia hii, la hasala fi dhalika alkhairu alkathir, zingepatikana khairi nyingi. Wanhallatil mashakilu, matatizo yangefunguka. Wataalafatil qulub, nyoyo zingependana. Wataawana almuslimuna fima bainahum, Waislamu wangesaidiana katika mambo yaliyo baina yao. Lakin idha sarat alumuru fawdha, lakini mambo yakiwa ni fawdha, ni fujo. Wa kullun yatadakhalu fima la ya'nihi, na kila mmoja anaingia katika jambo lisilomuhusu. Hasala fi dhalika alfasadu washarru, hupatikana katika hilo ufisadi na shari, wa ikhtilafu rai, na tofauti ya maoni ya watu, wa adamu thiqati bi ahli alhalli wal aqdi wal mas'ulin, na kutowaamini maulama. Ahlul halli wal aqdi ni maulama, na inapatikana kutowaamini maulama na wale masulin, watu ambao wanahusika na mambo haya ya ilmu. Thumma tantashiru alfawdha baina an-nas, kisha fawdha, fujo linaenea baina ya watu. Wa hadha huwa waqi'u kathirin minan nas al-yawm, hii ndiyo hali ya watu wengi hii leo. Tajiduhum hatta fi masaili al-ilmi as-sa'ba allati la yuhsinu ad-dukhula fiha illa kibaru al-ulamai wal-a'imma. Utawapata watu, baadhi ya watu katika masala ya kielimu mazito, masala mazito ya kielimu ambayo haya hawezi kuyaingilia isipokuwa wale maulama wakubwa wal aimma. Tajidu sighara tullabi wal mutaalimin yatadakhaluna fiha, utakuta wanafunzi wadogo na wale wanaojifanya wamesoma wanaingilia katika masala hayo, wayuhillun, na wanayetatua masala hayo, wayuharrimun, yuhilluna wayuharrimun, wanahalalisha mambo na kuharamisha mengine, wayuftuna bighairi ilmin, wanatoa fatwa bila ilmu, wa bighairi basira, na bila ya ujuzi wowote. Hali inavyoendelea sasa, wacha wanafunzi, hata awam sasa hivi wanatoa maneno ambayo hayawahusu, ni masala ya kielimu. Kuna mmoja nilimsikia katika mtandao, msanii mmoja asema masala ya maulidi, masala ya haya kumsifu mtume hayana bid'a, msifu mtume vyovyote unavyopenda we, hakuna bid'a katika kumsifu mtume.
Asema hivyo msanii huyo. Sasa masala ambayo yeye si mwanafunzi, si talibul ilmi, wala si daia, wala si alim, ni mtu tu anajiingiza ingiza. Sasa haifai, hii ni dini ya Allah, haifai kujiingiza katika mambo ambayo wewe hayakuhusu. Masala ya kielimu mtu ami hayamuhusu. Fayajibu an yuttakhadha hadha alhadithu manhajan wa maslakan likulli muslim mutaalliman kana au jahila. Lazima ifanywe hadithi hii ni njia ya kila muslim, ya kila muislam, ni manhaj na njia aifuate kila muislamu, sawa ni mwanafunzi au ni jahil. Asijiingize katika mambo ambayo yeye hayamuhusu, masala ya kielimu makubwa. Masala makubwa ya kielimu haya tuwaachie maulama, sisi tusijiingize katika masala hayo. Na ndio maana wanasema maulama, lau sakata aljahil lazala alkhilaf, lau mtu mjinga angenyamaza khilafu hii isingepatikana, ingeondoka khilafu. Lakini wajinga pia wanajiingiza katika masala ya kielimu, ndipo yapoenea sasa tofauti za watu na kugombana watu, kwa sababu wajinga ambao hawajasoma pia wanajiingiza katika masala haya ambayo ni ya maulama. Idhan min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa dini ya mtu ni kuacha kwake jambo ambalo halimuhusu. Mafundi wa magari pia sasa hivi wanajiingiza katika masala ya ilmu. Wachukuaji mizigo nao wanajiingiza katika sasa tangu lini? Si ushughulike na mikokoteni yako kwa kuchukua viazi Kongowea. Kwa nini ya kuhusu mambo ya kielimu? Ya kuhusu vipi? Umesoma wapi? Shughulika na mambo ya kuimba, imba tu wewe. Lakini kujiingiza katika masuala ya elimu ni hatari. Hii dini si ya mtu, ni dini ya Allah hii. Idhan hadha alhadithu alazim manhajun, hii ni manhaj yafaa kila muislamu aifuate manhaji hii. Jambo ambalo halimuhusu asijiingize katika jambo hilo, sababu hii ni dini ya Allah, si dini ya mtu. Alhadithu الثالث عشر عن أبي حمزة أنس بن مالك خادم النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. Ipokea Abu Hamza Anas ibn Malik, mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, kutokana na Mtume sallam anasema: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hata kuwa muumini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake yale anayoipendelea nafsi yake. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hawi muumini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake yale mambo ambayo anaipendelea nafsi yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qawluhu an Abi Hamzata Anas ibn Malik خادم النبي صلى الله عليه وسلم. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: أنس بن مالك الأنصاري خادم النبي صلى الله عليه وسلم، هو نمتمش ومتمش صلى الله عليه وسلم، لأنه لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة هرب مالك أبو أنس من المدينة. Mtume sallam alipofika pale Madina baada ya kuhamia Madina, haraba Malikun Abu Anas min al-Madina, alikimbia akatoroka huyu Malik ambaye ni baba yake Anas, baba yake huyu sahabi Jalil Anas alitoroka kutoka Madina akaondoka pale, liannahu kana yabghadhu ar-rasul sallam, sababu alikuwa akimchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faharaba ila Sham, huyu mzee Malik akakimbia na kuelekea Sham. Wamata hunaka kafira, akafariki huko hali ya kuwa kafir huyu Malik. Wakana Anas radhiyallahu anhu tiflan saghira, huyu Anas bin Malik Radhiyallahu anhu alikuwa ni mtoto mdogo. Fajaat bihi ummuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mama yake akamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqalat, na kumwambia Mtume, hadha Anasu yakhdumuka, huyu Anas atakuhudumia wewe, mfanye huyu ni mtumishi wako. Fataqabbalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa rabbahu, Mtume sallam akamkubali na kumlea huyu Anas. Wadaa lahu biqaulihi, na Mtume akamwombea huyu Anas kwa kusema kwake, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taitahu, E Mola wangu, mkithirishie mali yake huyu na watoto wake na umbarikie fima a'taitahu, katika vitu utakavyompa mbarikie huyu Anas. Wasara yakhdumu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, akawa Anas anamhudumia Mtume sallam. Khadamahu 10 sinin min hini qadima almadinata ila an tuwfi. Anas bin Malik alimhudumia Mtume sallam miaka 10 tangu Mtume alipofika Madina mpaka alipofariki. Wahaza bidhalika fadilatan adhima, akachukua kwa hilo fadhila kubwa huyu Anas. Watarabba ala yadi rasuli sallallahu alaihi wasallam, na akaleleka katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min husni tasarrufi ummihi radhiyallahu anha, hii ni katika uzuri walivyofanya mama yake Anas radhiyallahu anha. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum ay la yakmulu imanuhu walaysa ma'nahu nafya asli al-iman. Mtume sallam alivyosema la yu'minu ahadukum, maana yake ay la yakmulu imanuhu, imani yake haitakamilika mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu yale anayoyapendelea nafsi yake. La yakmulu imanuhu, maana la yu'minu ay la yakmulu imanuhu, imani yake haitakamilika. Walaysa maanahu nafya asli liman, si maana yake kukanusha asli ya iman kwamba si muumini tena. Haina maana hiyo, ina maana kwamba imani ya mtu haitakamilika hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu yale anayoipendelea nafsi yake. Yani man lam yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi yakunu imanuhu naqisa, mtu ambaye hampendelei ndugu yake yale anayoipendelea nafsi yake, imani yake inakuwa ni pungufu. Mtu huyo inakuwa imani yake ni pungufu, ni mumin lakini imani yake siyo kamili, imani yake ni pungufu. Walaysa almuradu huna akhahu minan nasabi, si muradi hapa ndugu yake wa nasaba wa kuzaliwa tumbo moja, bali almuradu bi akhihi kullu muslim, muradi wa ndugu yake ni kila Muislamu, ampendelee kila Muislamu yale mambo ambayo anaipendelea nafsi yake. Lianna almu'minina ikhwa, sababu Waislamu wote ni ndugu, kama qala subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu wote ni ndugu. Fayuhibbu li akhihi almuslim min alkhair ma yuhibbu li nafsihi, kwa ampendelee ndugu yake Muislamu katika kheri yale mambo ambayo anaipendelea nafsi yake. Lianna almuslimina nafsun wahida wa jasadun wahid, sababu Waislamu ni kama nafsi moja na mwili mmoja. Yataallamu ba'dhuhum lialami alba'dhi, wanapata machungu baadhi yao kwa machungu ya baadhi nyingine. Mmoja akiwa na matatizo ni kama Waislamu wote wana matatizo, wanapata machungu kama machungu ya yule mwenzao ndugu yao Muislamu aliyepata matatizo. Wayafrahu ba'dhuhum lifarahi alba'dhi, wanafurahika baadhi yao kwa furaha ya baadhi nyingine. Wayatabadaluna almanafia bainahum, Waislamu wanabadilishana manufaa baina yao. Wayakufuna aladha an ba'dihim ma'a ba'dihim, wanazuiliana madhara baadhi yao pamoja na baadhi nyingine. Hadha sha'nul muslimin, hii ndiyo hali ya Waislamu, wanatakiwa wawe hivi. Waislamu wanatakiwa wawe hivi. Wa min lazimi qawlihi sallallahu alayhi wasallam hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi an yakraha almuslimu li akhihi ma yakrahuhu li nafsihi. Ni katika lazim ya maneno yake Mtume sallam mpaka ampendelee ndugu yake yale anayoipendelea nafsi yake. Pia Muislamu amchukilie ndugu yake yale ambayo anayachukia kwa ajili ya nafsi yake. Yale anayoyachukia yeye pia ayachukie kumpata ndugu yake Muislamu. Fakama annaka takrahu linafsika sharra wadharar fa innaka takrahuhu aidan li akhik, kama wewe unavyochukia shari kwa nafsi yako na madhara, usipate madhara, pia unatakiwa umchukilie ndugu yako pia asipate shari wala madhara. Fala tatanawaluhu bisharrin wala tadhurru bihi wala taghushuhu wala takhunuhu, ndugu yako usimfanyie jambo lote la shari, wala usimdhuru, wala usimfanyie udanganyifu, wala usimfanyie khiana ndugu yako. Liannaka takrahu hadhihi al-umura linafsi, sababu wewe unayachukia mambo haya kwa nafsi yako, pia unatakiwa uyachukie kwa ndugu yako Muislamu. Fahadha alhadithu min jawami'i kalimi rasuli sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ni katika jawami ya maneno ya Mtume sallam. Hadithi imefupi lakini ina maana mengi, ndiyo jawami alkalim. Wa hadha dalilun ala kamali imani man ittasafa bihadhihi sifa, hii ni dalili ya ukamilifu wa imani ya mwenye kusifika kwa sifa hii ya kumpendelea kila ndugu yake Muislamu yale ambayo anayapendelea kwa nafsi yake, na kuchukia kwa kumpata ndugu yake Muislamu yale ambayo yeye anayachukia. Waman faqadaha, na mwenye kukosa sifa hii, fa inna imanahu yakunu naqisa, imani yake inakuwa pungufu. Anayekosa sifa hii basi imani yake inakuwa pungufu. Fafihi alhathu ala almuakhati baina almuslimin, kwa hadithi hii inakuhimiza undugu baina ya Waislamu, wa ala tabaduli naf'i almanawi walmaddi, pia kubadilishana manufaa ya kimaana, manufaa ya kidhahir. An-naf'i almanawi bitanasuh والتعليم والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Manufaa kimaana ni kunasihiana, kufundishana, kufundisha, kuamrisha mema, kataza maovu. Walmadii, msaada au manufaa ya kidhahir, bimusaadatihi idha ihtaja malan, kumsaidia ndugu yako Muislamu akihitajia mali. Walaysa dhalika alhadithu maqsuran ala an tu'tiya akhaka shay'an min almal fahadha matlubun. Hadithi hii haikufupisha kumpa ndugu yako kitu katika mali, hili jambo linatakiwa. Walakin laysa hadha huwa almaqsuda wahdahu, lakini si hii ya kumpa mali ndiyo makusudio peke yake. Bal hunaka ma huwa a'dhamu minhu, bali kuna jambo ambalo ni kubwa zaidi kuliko hiyo mali. Annaka idha ra'aitahu ala ma'siyah tanhahu wa tansahuhu fima bainaka wa bainahu, ukimwona ndugu yako Muislamu katika maasiya unamkataza na kumpa nasaha baina yako na baina yake, nasaha za siri. Hili ni kubwa zaidi kuliko kumpa mali. Idha ra'aitahu ala ma'siyah tanhahu wa tansahuhu fima bainaka wa bainahu, unampa nasaha katika hali iliyo baina yako na baina yake. Liannaka takrahu linafsika hadha shay'a fatakrahuhu liakhik, sababu wewe unaichukia na unachukia jambo hili kwa nafsi yako, pia unatakiwa ulichukie jambo hili kumpata ndugu yako.
Watuallimuhu idha raaita alayhi jahlan fi umuri dinihi, umwelimishe ndugu yako ukiona ana ujinga katika masala ya dini yake. Watubayinu lahu waturshiduhu, unambainishia unamwelekeza. Hadha a'dhamu min badhli almali, hili ni kubwa zaidi kuliko kumpa mali. Fayambaghi an yasuda hadha baina almuslimin, inatakikana kuenea hili baina ya Waislamu, jambo la kusaidiana, jambo la kuelimishana na jambo la kuelekezana usawa linatakiwa lienee baina ya Waislamu. Lakini je, hayo Waislamu wenyewe wako tayari jambo hilo la kuelimishwa na kufundishwa na kuelekezwa? Wako tayari Waislamu wenyewe? Wengi hawako tayari. Wengi hawako tayari jambo hilo, kwamba ataka kuelimishwa, ataka kufundishwa, ataka kuelekezwa. Wengi hawako tayari. Wengi ni wajuaji zaidi kuliko wewe unataka kumfundisha. Mtu ni jahili, lakini huyo anajua zaidi kuliko wewe uliyesoma soma kidogo, yeye anakushinda. Wala yeye hakusoma chochote, lakini anajua huyo kuliko hao maulama. Watu wengi wako hivyo, Waislamu wengi wako hivyo, hawakusoma lakini wao ndio wanaojua zaidi. Hatari kubwa hii. Mtu hukusoma lakini wewe wajijia wajua. Watu hawajionei huruma bwana. Watu hawajionei huruma. Mambo ya dini wanajiingiza watu ambao hawamo, wala hawakusoma wala lolote, lakini wao kumbe wanajitia wanajua zaidi na kukosoa waliosoma. Ya kuhusu nini mambo ya elimu? Wala hujasoma. Sasa watu wengi hawako tayari jambo hili la dini la kusoma, hawako tayari sababu wao wanajua zaidi. Utaniambia nini wewe? Wewe utaniambia nini wewe? Akwambia hivyo. Utaniambia nini wewe? Mimi najua kuliko wewe. Kwa hiyo subhanallah, mtu utakiwa kama hajui jambo hajui, useme. Kwani makosa? Si makosa. Hujasoma usome. Lakini wewe hujasoma na hujui kitu, lakini wewe wajitia wajua zaidi kuliko hao waliosoma, sivyo? Hii ni dini bwana, hii si dini yako, ni dini ya Allah. Usijitie wajua, hujasoma. Kuhalalisha mambo ambayo ni haramu, mambo ni haramu unahalalisha na kujitia kwamba umesoma. Umesoma wapi mpaka ukahalalisha nyimbo? Wahalalisha nyimbo na nyimbo zimeharamishwa na Qur'ani na hadithi na maulama, wewe wahalalisha. Umesoma wapi? Mbona husemi? Sema nimesoma jamia fulani, nimesoma madarasa fulani nikafika kiwango. Mbona husemi, uwaelezei watu? Sasa ni matatizo. Hii ni dini ya Allah. Mtu asijitia soma akajiingiza katika mitandao na kutoa fatawa. الحديث الرابع عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Hadithi ya 14 iliyopokewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath, si halali damu ya Muislamu, si halali kumwaga damu ya Muislamu isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Athayibu zani, thayib mzinifu, mtu aliyeoa ndoa iliyo sahihi kisha kazini, huyu hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka akafariki. Athayibu zani, huyu ni halali kumwaga damu yake akizini. Athayibu zani, thayib mwenye kuzini, huu ni halali kumwaga damu yake kwa kupigwa mawe. Wanafsu binafsi, na nafsi kwa nafsi, mtu akimuua Muislamu, Muislamu akimuua Muislamu mwenzake, huyu pia ni halali kisasi na yeye auawe. Watariku lidinihi almufariqu liljamaa, na mwenye kuiwacha dini yake, mwenye kufariki kundi la Waislamu, hawa ni makhawarij. Makhawarij pia ni halali Kumwaga damu yao na kuwaua. Kwa hadithi hii, watariku lidinihi almufariqu liljamaa, mwenye kuiwacha dini yake, mwenye kufariki kundi la Waislamu akaachana na kundi la Waislamu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qala Sheikh al-Fawzan hafidhahullah, jaa al-islamu bidharurati al-khams, Uislamu umeleta mambo matano ya dharura. Wa hiya hifdhu ddin, mambo hayo ni kuhifadhi dini, biqatli almurtaddi alladhi yatalaabu biddin. Kuhifadhi dini ni kwa kumuua murtaddi, mtu alikuwa Muislamu akatoka katika Uislamu, huyu anauawa kwa sababu anaichezea dini. Biqatli almurtaddi alladhi yatalaabu biddin, kwa kumuua murtaddi mwenye kutoka katika dini ambaye anaichezea dini hii. Pili, hifdhul aqli, kuhifadhi akili. Bihifdhihi min kulli ma yadhurruhu min almuskirati walmukhaddirat, kuhifadhi akili kwa kila jambo ambalo linaidhuru akili katika vitu vinavyoelewesha na vitu hivi mukhaddirat. Yote hivi vimeharamishwa kwa sababu ya kuhifadhi na kulinda akili za watu. Bihifdhihi min kulli ma yadhurruhu, kuhifadhi akili kwa kila jambo ambalo linadhuru akili, minal muskirat wal mukhaddirat, katika vitu vinavyolewesha na hizi mukhaddirat. Jambo la tatu, hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi, bilqisasi min alqatil, kwa kumchukulia kisasi muuaji. Akiua na yeye anauawa. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Kwa hiyo kisasi kinazuia watu kuuana, anayeua akauawa, hii inazuia watu kuuana kiholela. Ndio walakum fil qisasi haya. Jambo la nne, hifdhul mal, kuhifadhi mali, biqat'i yadi sarikh, kwa kukata mkono wa mwizi, wa qati'i tariq, na yule mkora jambazi anayepora watu mali zao, pia hukumu yake ni kukatwa mikono yao. Biqat'i yadi sariq, kwa kukata mkono wa mwizi, wa qati'i tariq, na yule mkora anayebaka watu mali zao. Kadhalik wa hifdhul irdi, na kuhifadhi heshima. Wa hifdhul irdi, jambo la tano, kuhifadhi heshima za watu. Bijaldi alqadhifi alladhi yakdhifu almuslima bizina, kwa kumpiga viboko mwenye kutukana watu, yule mtusi anayetukana ambaye anamtukana Muislamu kwa tendo la uzinifu au fi'li alfahisha, au kufanya jambo chafu, fa innahu yujladu 80 jalda, huyu anapigwa viboko 80, illa an yatiya bi arba'ati shuhud, isipokuwa alete mashahidi wanne, yuthbituna ma yaqulu, wanaothibitisha hayo anayoyasema kwamba wamemwona fulani akifanya kitendo hicho kichafu. Wa illa, vinginevyo asipoleta mashahidi wanne, fa innahu yujladu, huyo atapigwa viboko 80 kwa sababu ya kumvunjia heshima mtu Muislamu kwamba amefanya kitendo kichafu cha zinaa. Wa hadha hifdhun li'aradhi almuslimin, na hii kuna kuhifadhi heshima za Waislamu. Wa fihi hifdhu nasli, pia katika hili kuna kuhifadhi kizazi. Lianna zina yakhlitu al-ansab, sababu zina inachanganya nasaba za watu. Huyu mtoto anaingia katika nasaba huyu, kumbe wala siye wake. Wayusabibu al-amradha, pia zina inasababisha maradhi. Wayadhhabu bil haya, na inaondosha haya. Fakhataruhu adhimun, hatari zake ni kubwa jambo hili la zina. Fahadhihi dharuratu jaa alislamu bihifdhiha, mambo haya madharura matano Uislamu umekuja kuyahifadhi mambo haya matano: hifdhu din wa hifdhu alaqli wa hifdhu nafsi wa hifdhu almali wa hifdhu alirdi. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث: لا يحل دم امرئ مسلم, si halali damu ya Muislamu.
Illa biihda thalath, isipokuwa kwa moja ya mambo haya matatu ndio ni halali damu ya Muislamu: athayibu zani wanafsu binnafsi wattariku lidinihi almufariqu liljamaa. Faman shahida an la ilaha illa Allah, faman shahida anna la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah fa innahu dakhala fil islam wa haruma maluhu damuhu wa maluhu, ambaye anakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na anakiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, huyu ameshaingia katika Uislamu na ni haramu damu yake, ni haramu kumuua, wa maluhu pia ni haramu mali yake, ni haramu kuchukua mali yake kwa sababu tayari amekuwa ni Muislamu. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, nimeamrishwa nipigane na watu mpaka wakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na wakiri pia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Wayuqimu sala, na wasimamishe sala, wayutu zaka, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalik asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqi lislam wa hisabuhum ala Allah, wakiyafanya hayo watahifadhi kwangu damu zao, itakuwa ni haramu sasa kuwaua. Wa amwalahum, itakuwa wamehifadhi mali zao, ni haramu kuzichukua. Illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao iko kwa Allah. Qala Sheikh hafidhullah, faman adhhara alislama qabilnahu wahtaramna damahu wa irdahu wa malahu, mtu anayedhihirisha Uislamu tutamkubali Uislamu wake kwa sababu anadhihirisha Uislamu, tunamuona anasali, anafunga. Wahtaramna damahu wa irdahu wa malahu, tutaheshimu damu yake na heshima yake na mali yake. Wasara akhan lana, na huyo anakuwa ni ndugu yetu katika Uislamu. Fala yajuzu taaddi alayhi, haifai kumfanyia uadui mtu huyo, illa idha irtakaba ahada thalathati umur, isipokuwa akitekeleza, akifanya moja ya mambo haya matatu. Illa idha irtakaba ahada thalathati umur, isipokuwa akifanya moja ya mambo haya matatu. Fa innahu yahillu damuhu walau kana musliman, ni halali damu yake huyo akifanya moja ya mambo haya matatu, hata kama ni Muislamu itakuwa ni halali damu yake. Hifdhan lidharurat, kwa sababu ya kuhifadhi mambo haya matano ya dharura. Wa hadhihi al-umuru hiya: al-awwal an-nafsu bin-nafsi, mambo haya matano, la mwanzo ni nafsi kwa nafsi. Walqisas, qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kisasi kwa wale wanaouawa. Kutiba yani furidha. Falqisasu fardun idha talaba bihi almajniyu alayhi au waliyuhu, kisasi ni lazima kitekelezwe akitaka, akidai kisasi yule aliyefanyiwa kitendo kile au yule aliyekosewa kosa hilo la jinai, au waliyuhu, au walii wake. Walii wake babake akataka lazima itokee kisasi kwa yule aliyemuua mtoto wake, lazima kisasi hapo kifanyike, au wawe na yeye yule aliyeua. Wayajibu ala walii al-amri an yunafidha alqisasa hifdhan liddima, ni lazima kwa kiongozi apitishe kisasi hicho kwa ajili ya kuhifadhi damu za watu wengine, sababu bila kisasi itakuwa watu wanauana holela, sababu hakuna kisasi, watu hawauawi, wale wanaoua na wao hawauawi, itakuwa watu wanauana ovyo. Kwa Uislamu ukaweka kisasi, anayeua na yeye auawe, hifdhan liddima, kwa ajili ya kuhifadhi damu za Waislamu. Qala ta'ala walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun, nyinyi mna uhai katika kisasi. Uhai vipi? Watu hawatauana, ndio maana kuna uhai katika kisasi, kuna uhai.
Enyi wenye akili, sababu watu hawatauana, uhai utaendelea kwa watu mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala mtu afariki. Faidha turika alqisasu sufikatid dima, kikiwacha kisasi damu sasa zitamwagwa ovyo. Wantashara alkhawfu warru'bu fil mujtama, itaenea hofu, watu watakuwa wanaogopa katika familia, watu wanaogopana. Amma idha kutilat nafsun wahidatun dhalima irtadaa aljamii, ama ikiuawa ile nafsi moja iliyodhulumu iliyoua, irtadaa aljamii, wote wanakoma kuua. Irtadaa aljamii, watu wote watakoma kuua wakiona kwamba yule aliyeua naye ameuawa. Wa amina almujtama, mujtama utasalimika. Wa huqinat dimau, damu zitazuiwa kumwagwa ovyo. Wa hadha la yakunu illa fil islam, hili halipatikani isipokuwa katika Uislamu huu unaotekeleza sheria za Uislamu. Amma andhimatu lkufri wal andhimatu albashariya fa innaha tamna'u alqatla wa tahmi adh-dhalima wal-mu'tadiya wa tusaiduhu. Ama nidhamu hizi na kanuni za ukafiri na nidhamu za kiwatu sasa hivi, fa innaha tamna'u alqatla, hii nidhamu hizi na kanuni hizi zinazuia kuuawa yule aliyeua. Watahmi dhalima, na kanuni hizi zinamlinda dhalim, walmu'tadi, na mwenye kufanya uadui, watusaiduhu, na zinamsaidia. Nidhamu hizi za kanuni za watu hizi zinamsaidia mwenye kuua. Wala tarhamu almajniya alayhi, hazimuhurumii yule mwenye kukosewa kosa lile la jinai la kuuawa. Wala tarhamu almujtama, wala nidhamu hizi hazihurumii familia za watu. Wa innama tarhamu dhalima almu'tadiya wa tahmihi, isipokuwa zinamhurumia yule dhalim mwenye kudhulumu, mwenye kufanya uadui na kumlinda. Wa ghayatu ma ya'maluna ma'ahu annahum yahkumuna alayhi bisijni 500 sana au 400 sana au madal haya. Mwisho wanavyofanya pamoja na huyo dhalim muuaji ni kwamba wanamhukumu kufungwa, kutiwa ndani miaka 500, miaka 400 au uhai wote, kifungo cha maisha. Thumma yafuna anhu wa yukhrijunahu, wanatoa hukumu hizo tu, kifungo cha maisha, halafu baada ya miaka miwili huyo atembea barabarani, ndio kifungo cha maisha hicho. Thumma yafuna anhu, kisha wanamsamehe, wa yukhrijunahu, wanamtoa. Fahum yushi'una faqat, wanatangaza tu annahum hakamu alayhi bihadha alhukmi, kwamba wamemhukumu kwa hukumu hii, tumemfunga miaka 500. Hakimu anatoa hukumu hiyo mbele za watu. Wa amma tanfidhu, ama utekelezaji, falaisa hunaka tanfidh, hakuna utekelezaji. Walau nufidha fa innahu la yakfi, lau ingetekelezwa pia hautoshelezi. Bal la budda min alhasmi walqisasi minhu biqatlihi, lazima kukata mzozo na kumhukumia kisasi kwa kumuua huyo aliyeua. Hii ndiyo sheria adilifu ya Uislamu. Walqisasi minhu biqatlihi, wa hadha rahmatun min Allahi azza wa jalla, na hii ni huruma ya Allah azza wa jalla kwa hukumu yake hii ni huruma kwa watu wengine, na kumwadhibu na kuuawa yule aliyeua na yeye auawe. Ndiyo sheria ya Uislamu, ndiyo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.